Naam, kuna faida hapa. Ibn Kathir rahimahullah wakati anatafsiri katika tafsiri yake surati Iza zulzilati zalzala, akataja hadithi riwaya ya Abu Huraira, Mtume sama asema taqi al-ardu afladha kabdiha, itatoa ardhi kila kilichokuwepo katika, yani kwenye kiini cha ardhi, kilichokuwepo kila kilicho ndani ya ardhi. Amthal aswan, yani amthala aswan, yani madhahabu na kila kitu, vitu mali zilizokuwepo. Tuliona kule itatoka maiti na mali zilizokuwepo, madhahabu na mafedha na kila kitu, mali. Kuna hazina nyingi kwenye ardhi. Mfano wa vigogo, utakuwa na dhahabu mfano wa kigogo unakutana navyo, yani kwenye uwanja wa Kiyama kila kitu kitatoka. Min adh-dhahabi wal-fidda, dhahabu na fedha. Fayajiu alqatil fayaqulu, atapita mtu alioua mtu duniani. Mtu aliua mtu kwa sababu ya pesa duniani, anaona madhahabu na fedha kwenye uwanja pale, wala wana kazi kipindi hicho. Anapita mtu, fayaqulu alqatil, anasema muuaji, fi hadha kataltu, kwa sababu hii niliua mimi duniani. Angalia vitu vina maana tena, yani hii ndio ilisababisha mimi nikafanya nini, nikaua. Yani anajidharau. Leo tuna madhambi hapa, tuna nini, yani kwa ajili ya kitu hichi nifanye nini, nimeua. Wayajiu alqati, atakuja mtu ambaye jambazi, qati'u tariq, jambazi apiga watu marisasi. Fayaqulu fi hadha qata'tu rahmi, au mwenye kukata udugu kwa sababu ya pesa, anapita kwenye madhahabu mafedha kwenye uwanja wa Kiyama, asema fi hadha qata'tu rahmi, mimi nimevunja udugu kwa sababu ya hii mali eti. Haya yote mali yapo sasa. Yaani mtu anajilaumu, kwa nini mimi mali nilitanguliza mbele sana nikaacha vitu vya msingi, nikavunja udugu kisa mali. Haya madhahabu yamejaa kwenye uwanja. Wayajiu sariq, atakuja mwizi naye anapita, anasema fayaqulu fi hadha qutiat yadi, kwa sababu hizi mali nikatwa mkono, mamali ya kibao. Thumma yad'una fala ya'khuduna minhu shay, kisha watu wanaviacha vitu kama vilivyo, hamna atakayechukua chochote, viko hapo, chukua. Jambo ni zito mno siku hiyo, mtu afikiria hesabu yake tu, itanisaidia hata uchukue, itakusaidia nini bwana? Tuelewana? Lakini kwa mtu atajua mpumbavu mimi, yaani duniani nimevunja udugu, nimeingia kwenye madhambi kwa sababu ya mali hizi, tutazipiga mateke hapa. Wakati huo akili wala hutaki hata kuchukua hiyo, wafikiria hesabu yako hapo, nimepona motoni, wala la yauma la yanfa'u malun wala banun, hautanufaika na mali wala watoto. Sheikh Ibn Uthaymeen wakati anatafsiri sura hii akasema hivi, thabata an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anaelezea siku ardhi inatoa habari. Imethibiti kwa Bwana Mtume sallama kwamba anna almuadhdhin, kwa mwenye kuadhini, ukiadhini, cha kwanza kabisa kuadhini ibada kubwa. Almuadhinuna atwalu unuqa yawm alqiyama, mwenye kuadhini ndio shingo ndefu siku ya Kiyama. Ikionekana yeye alikuwa anaadhini duniani ni ishara njema. Tumeelewana? Ni jambo la kukimbilia kuadhini, kuna fadhila. Kwa hiyo mwenye kuadhini, mwenye kuadhini atakapoadhini, fa innahu la yasma'u sawtahu shajar, ukiadhini hakuna atakayesikia sauti yako mti wala jiwe wala chochote kitakachosikia sauti yako, illa shahida lahu yawm alqiyama, kitatoa ushuhuda siku ya Kiyama. Fatashhadu al-ardu ma sana alayya. Kwa hiyo ukiacha hayo utakachoadhini, alafu nyingine itashuhudia ardhi kilichofanyika juu ya ardhi, min khairin au shar, khairi au shari. Wa hadha shahada min ajli bayani adli llahi azza wa jalla, hapa ni kubainisha uadilifu wa Allah azza wa jalla. Wa annahu subhanahu wa ta'ala yukhadhu an-nasa illa bima amiluhu, na kwamba Allah hatamwadhibu mtu mpaka ulichokifanya, hichi ulikifanya, mpaka ardhi yashuhudia alifanyia hapa jambo hili. Lakini kwa yote Allah anajua kila kitu, lakini anakuthibitishia mpaka uenda motoni kabisa uone hujadhulumiwa chochote. Aliposema yasduru nnasu ashtata jamaatu mutafarriqina yasduruna kullu yattaju ila ma'wahu fa ahlul janna ja'alna Allahu minhum, watu watoka makundi makundi, kila watu kwenye makundi yao kwenda makazi yao, watu wa peponi na peponi, Allah tujalie miongoni mwao. Wayatajihuna ilaiha wa ahlun nar wal a'udhu billah, na watu wa motoni hata wakingi isaquna ilayya, watakuwa na chungwa chungwa wanapelekwa huko. Yauma nahshuru muttaqina ila arrahmani wafda, Wanasuqu almujrimina ila aljahannami wirda la yamlikuna ash-shafaa illa man ittakhadha inda arrahmani ahada. Kwa hiyo siku hiyo watu wataonyesha matendo yao, liyuriyahum a'malahum in khairan fa khair, khairi khairi, shari ni shari. Watapewa vitabu siku watu, fayutu linsanu kitabahu imma biyamini, mtu atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, Allah tujalie miongoni mwao, wa imma bishimali, au kwa mkono wa kushoto. Muovu anapewa kwa mkono wa kushoto. Thumma yuhasabu ala dhawi ma fi hadha alkitabu, atahesabiwa kwa yale kwenye kitabu. Baada ya hapo pakipita hesabu, ndio faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya kheri mfano uchungu ataiona. Allah atawaambia watu wakishaenda kuunguzwa kwa madhambi yao. Watu wamegawanyika siku ya Kiyama. Kuna watu watapata maombezi ya moja kwa moja, hawataingia motoni. Kwanza kuna watu watahesabiwa, kuna watu watahesabiwa kwa peponi moja kwa moja. Kuna watu muwahidun, watu waliompokesha Allah akiwa na maasi, alizini, alisikiza miziki, alifanya nini, alafu akutubia madhambi yale, wataadhibiwa kadiri ya madhambi yao. Tumeelewana? Kwa watu watakuwa wanatoka kwa awamu, lakini washirikina watakaa motoni milele, wale ambao walikuwa na madhambi. Nimekuja Allah tabaraka wa taala ataambia malaika, idhhabu faman wajadtum fi qalbihi mithqala dinari min al-iman fakhrijuhu, nendeni motoni. Watu baada ya kukaa muda mrefu motoni, wale watu wa imani atawaambia nendeni kaangalieni yule ambaye mfano wa dinari ya imani mtoeni. Mwangalie mwenye imani kiwango cha dinari. Baadaye watatoa watu, baadaye atawaambia fa idhhabu faman wajadtu fi qalbi mithqala nisfi dinari fakhrujuhu, yule ambaye nusu ya dinari ya imani mtoeni. Wataenda watu. Itakuja tena idhhabu faman wajadtu fi qalbi mithqala dharra min al-imani, nendeni mtu ambaye mpaka imani yake mfano wa nudu chungu mtoeni. Wayakhrujuna, watatolewa wanajulikana. Kwa baada ya hapo atabaki ashrarul khalq, waliomkufuru Allah, waliomshirikisha Allah. Ndio maana shirki ni dhambi kubwa, kwa sababu inamweka mtu motoni milele. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Naam.